Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu na baada ya kazi yote ya uumbaji alisema, tazama ni chema, tazama ni kizuri, tazama ni kikamilifu. Kwa maana kwamba tangu mwanzo katika uumbaji kazi yote au ulimwengu wote umeumbwa katika ukamilifu. Lakini mwanadamu akaingia katika dhambi, akaingia katika uasi. Tunasoma hayo katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3, habari ya kuanguka au habari ya dhambi ile ya asili, pale ambapo mwanadamu ameacha kumsikiliza Mwenyezi Mungu na kuanza kujisikiliza yeye au kumsikiliza shetani na ushawishi wake na ulaghai wake. Upendo Mwenyezi Mungu au kufifia. Mwenyezi Mungu katika sura hiyo ya 3 aya ya 15 anasema waziwazi kwamba naweka uadui kati yako wewe uliye muovu, wewe uliyemlaghai wanadamu, wewe uliyemuingiza katika uovu, naweka uadui kati yako wewe na yeye huyu mwanadamu, kuonesha kwamba bado aliona ile hadhi yake, ule utayari au ule ulazima wa kuendelea kuwa pamoja na Mungu na binadamu ambaye amemuumba kwa namna ya pekee, ambaye amemuumba katika sura na mfano wake. Na ndipo inapoanza historia nzima ya wokovu mwanadamu, kuanzia waamuzi, manabii mpaka kutimilifu wake katika Bwana wetu Yesu Kristo. Baada ya Kristo kuja duniani na kutukomboa kutoka dhambini, mwanadamu amepata hiyo hadhi ya kufanyika kuwa mwana wa Mungu, hadhi ya kuweza kuishi na kuthibitisha huo uwepo wa wana wa Mungu. Na hadhi hiyo kwa namna pekee tunaipokea katika sakramenti ya ubatizo, wakati ambapo tunaweka ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu kukataa vishawishi na ulaghai wa shetani na kusadiki kwa Mwenyezi Mungu, ahadi ambayo kila mara tunairudia kujikumbusha umuhimu huo wa kukaa mbali na shetani. Lakini bado mwanadamu akabaki katika hali ya udhaifu, akabaki anaanguka, akabaki anarudi nyuma. Mwanadamu bado anajiona anaanguka kwenye dhambi, ananuia kutenda lililo jema, lakini anajikuta bado anarudi katika uovu. Na ndipo kanisa likatuwekea majira haya maalumu kabisa, majira haya ya Kwaresma, ikiwa na lengo moja la kufanya toba, la kufanya mageuzi, la kufanya mwanzo mpya ndani ya maisha yetu, mwanzo mpya wa mahusiano yetu na Mungu, mahusiano yetu na wenzetu. Na ndio maana kipindi hiki kinaitwa ni kipindi cha toba. Ni kipindi ambacho kinamtaka mmoja aweze kurudi na kujitafakari katika maisha yake, kutafakari uhusiano wake yeye na Mwenyezi Mungu, na pia kutafakari uhusiano wake pamoja na yeye na jirani zake na watu wanaomzunguka. Pale ambapo tulikurupusha, pale ambapo tulikosea, basi kufanya toba. Na Mama Kanisa anatuwekea fursa hii tukiwa tunaelekea katika kipindi au katika adhimisho la fumbo la Pasaka, yani mateso, kifo na ufufuko Bwana wetu Yesu Kristo, kipindi ambacho au adhimisho ambalo linahitimisha zoezi letu la toba na kuingia katika maadhimisho ya Pasaka, maadhimisho ambayo Ni ishara ya mwanzo mpya wa ubinadamu, mwanzo mpya au sura mpya ya ulimwengu. Na hivyo ikaonekana hiyo ipo haja ya kuwaandaa hawa wanadamu kiroho, ili kwamba wanapofikia wakati huo wa Pasaka, wakati huo maisha mapya, waweze kuwa wameiva vizuri, waweze kuwa wamekomaa vizuri, waweze kweli kuonesha huo upya na huo mwanzo mpya wa maisha yao kiroho, hata maisha yao vile vile kimwili. Ndugu zangu, tunapoangalia au tukitafakari neno hili toba, moja kwa moja linagusa mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu. Na tunapotafakari mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu, moja kwa moja tutaona kwamba ni tendo ambalo linahitaji mmoja aweze kuwa na utayari wa kujifunza na kumwelewa Mwenyezi Mungu ni nani na ipi sehemu yake au umuhimu wake katika maisha ya kila siku. Zaburi tulioimba, wimbo katikati, wimbo ule wa Daudi wa toba, unaonesha waziwazi, hii mistari michache tulitafakari, namna ambavyo mtu anapaswa kuanza kufanya toba. Moja ni kutambua nafasi ya Mwenyezi Mungu na ukubwa wake katika maisha yake ya kila siku. Lakini pamoja na kutambua huko, lakini vile vile kuitambua na kuiona waziwazi dhambi yako. Daima naiona waziwazi dhambi yangu, nasema Daudi katika Zaburi hiyo. Anatambua, anaona jinsi ambavyo alivyokosa. Sababu mmoja hawezi kuingia katika toba kama hajatambua kwamba kweli amekosa. Na hivyo ndugu zangu, tutaona kwamba tendo hili ni tendo la kiroho. Kwa ujumla wake kimsingi ni safari ya kiroho. Na ndio maana hata somo la kwanza, hata somo la Injili linatusisitiza kuifanya safari hii katika namna ya kiroho. Biblia inasema rarua moyo wako, si mavazi yako. Injili Mathayo amesema kwamba maneno ya Kristo na nukuu kwamba msifanye wema wenu machoni pa watu. Kumbe sio kipindi cha kujionesha mbele ya watu kwamba nimefunga, nafanya hiki, nafanya hiki, bali ni mageuzi, ni tendo, ni safari ya ndani ya roho yako, ndani ya moyo wako kuweza kufanya au kupiga hatua kuelekea utakatifu. Na hivyo tunaonywa katika kipindi hiki kuepuka kishawishi cha kutaka kujionesha mbele ya watu kama mimi nimefunga au mimi ninasali au mimi nafanya matendo ya huruma. Na sio kipindi hiki tu, hata wakati mwingine wowote ule, kuepuka kufanya wema, kuepuka kufanya ibada, kuepuka kuonyesha mahusiano yako na Mwenyezi Mungu ili watu wengine wakuone, ili watu wengine waweze kukusifu. Amesema wazi kabisa, ampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Niwaalike ndugu zangu, tuanze kipindi hiki tukiwa na mawazo hayo. Tuanze kufikiria kila mmoja ndani ya moyo wake. Mwenyezi Mungu anaona, anafahamu udhaifu wako, anajua unataka kumuomba nini. Kama unavyotamka, anatambua nini ambacho unataka kumuomba. Wakati mwingine napataga shida sana kuona mtu anasali kwa makelele na sauti kubwa, kana kwamba Mungu asikii, kana kwamba Mungu aoni. Ni jambo ambalo linapaswa kutupa changamoto katika maisha yetu. Unaweza kutamka kwa sauti kubwa kujionyesha mbele ya watu, lakini kumbe ndani mwako hakuna mabadiliko yoyote. Ni sawa na jiwe ambalo liko kwenye mto, maji yanapita, ukilipasua ndani ni kavu. Ndugu zangu, siku hizi 40 utajisulubu bure bila msaada wowote na mabadiliko yoyote. Afadhali uendelee kuishi maisha kama kawaida tu kuliko Kuwa na kutokuwa na hiyo hali au huo utayari wa kubadilika kutoka ndani. Ndugu zangu, pamoja na hiyo hali ya ndani na huo utayari naosema, lakini katika siku ya leo tunapoanza kipindi hiki cha Kwaresma, huwa tunaanza kwa kupakwa majivu. Hii ni ishara ya nje, lakini ishara ya nje ambayo bado inaturudisha kutafakari maana ya ndani ya hilo tunalofanya leo hii au hilo tutakalotendewa leo hii. Wakati mwingine huwa tunaulizwa na watu au pengine hata watu kutukebei, kwa nini mnapaka majivu? Wapi kwenye Biblia kuna kitu hicho? Maana siku hizi watu wengi sana wanapenda kuchukua maandiko yamesemaje, kana kwamba tumejitungia mambo hayo. Lakini maandiko matakatifu ni matajiri sana, yanaonyesha vizuri sana namna ambavyo tendo la toba ni tendo ambalo linaelezea mambo matatu ambayo yanaelezewa na ishara hiyo ya majivu. La kwanza, tunapaka majivu kwa sababu tunathibitisha au kuonesha kwa Mungu kwamba sisi tu viumbe dhaifu. Majivu ni mabaki ya kile kitu ambacho kilikuwa kizuri, kimestawi. Tunaona kwamba tunaagiza watu watuletee matawi yaliyobarikiwa mwaka jana. Tukumbuke matawi yale yalikuwa ni miche ile ya mitende au miche mingine yoyote ile, ilikuwa ya kijani, imependeza, ishara ya uhai, lakini imekauka na imechomwa, imekuwa majivu. Wewe unayepaka majivu, maana yake unataka kuonyesha mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba na mimi si kitu, ni sawasawa na haya majivu ambayo yanaweza taka kupeperushwa na upepo, ambayo kwamba hayana thamani mbele ya watu, ambayo ukimwagia maji yanayeyuka yanapotea. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18 aya 27, Ibrahimu alipoona ameongea na wale malaika au wale wajumbe wa Mungu, alitamka maneno haya akasema, basi nimeshika kusema na Bwana, nami ni mavumbi na majivu tu. Kujiona hufai mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa majivu yanaonesha mbele yetu au yanaweka mbele yetu ile ishara ya unyenyekevu, kujishusha, kujinyenyekeza mbele ya Mungu wako. Hauwezi ukafanya toba ya kweli kama ukienda huku unajimwambafai, huku unajikuza, huku unatafuta watu waweze kuona umwamba wako na ukubwa wako. Mara nyingi anayeshindwa kunyenyekeza atatafuta kujitetea tetea, hata kama unataka kumrekebisha atatafuta namna ya kujitetea. Majivu yanataka kutuambia tuko wadhaifu, si kitu mbele ya Mungu. Lakini la pili, majivu haya yanatusaidia tuweze kuomba msamaha. Ni ishara ya kuomba msamaha, ni ishara ya kutubu, ni ishara ya kutafuta namna ya kuanza tena. Kumbuke habari ile ya Yona na watu wa Ninawi. Baada ya mahubiri ya Yona, tunamuona yule mfalme wa Ninawi anawaambia watu wote, amesema hata wanyama wajivike magunia na kujipaka majivu na kuomba msamaha na toba. Kwa hiyo tunaona kwenye kipindi hiki cha Kwaresma, tunaposema ni kipindi cha kufanya toba, ndio maana tunaanza na ishara hiyo kupaka majivu kwamba tunaomba toba mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini zaidi, majivu ni ishara ya uchungu na kuomboleza. Uchungu kwa kuona namna ambavyo ulivyojidhalilisha kwa sababu ya dhambi au kwa sababu ya makosa uliyoyafanya mbele ya Mwenyezi Mungu. Kujiona hufai mbele ya Mwenyezi Mungu.
Tuna ndugu zangu, haya yote yanaturudisha katika tafakari ya kile tunachokifanya mara kwa mara tunapofanya sakramenti ya kitubio. Ziko zile hatua tunazoambiwa kupitia ambazo watu wengi sidhani kama wanazipitia sawa sawa. Tunaona tunakuja kuungama, unaona huyu bado hajapita katika zile hatua sawa sawa. Hatua ya kwanza, kutafuta dhambi. Maana lazima ujue umekosa nini, si unaenda kuungama tu. Umekosa nini? Je, umeona kama kweli umekosa? Umetambua kosa lako? Kuona uchungu wa dhambi na kutokurudi tena, umesha hatua mbili hapo. Alafu na ya ile hatua ya nne kwenda kutubu, na ya tano mwisho kufanya kitubio. Ndugu zangu, mmoja anapaswa kutambua au kuweza kuiona dhambi aliyoifanya, kama atakuwa tayari vile vile kuangalia mazingira na namna ya maisha yake ilivyo, kama inaendana na wito aliokuwa nao au na jukumu analokuwa nalo au na nafasi anayokuwa nayo, iwe ni kwenye familia, iwe kwenye jamii, iwe mahali popote pale. Lakini leo hii wengi tunashindwa kufikia hatua hiyo kwa sababu viko vingi vya kidunia vinavyotutawala na kutuathiri. Hata wakati mwingine vinatufanya tusiweze kufanya toba sawa sawa. Kianza na jambo hili la usasa, modernism. Tunaishi katika jamii ambayo imetawaliwa na usasa, na usasa huu unatuathiri hata kwenye malezi yetu sisi kwa watoto wetu na vijana wetu. Tunawalea, tunawaelekeza vijana wetu katika namna hizi za kawaida tu za kidunia, namna ambazo hazijengi hofu ya Mungu ndani mwao, na matokeo yake hakuna uwezekano au itakuwa shida huyo mtu anayekuwa katika namna ya kutokuwa na hofu ya Mungu, kwake ni shida kuweza vile vile kuona kama anakosa mbele ya Mwenyezi Mungu. Leo hiyo watoto wetu, wakati mwingine vijana wetu, tunaona kwamba ni sawa waishi tu bila kutambua au kuonyesha kwamba wanakosa au hawafanyi sawa sawa. Katika ujumbe wa maaskofu wetu wa Kwaresima mwaka huu wametusisitiza sana, hasa wazazi, swala zima la malezi. Kwa vijana wetu, watoto wetu wanakengeuka, wanashindwa kwenda sawa sawa, ni kwa sababu tu tunajaribu kuwalea kama wakati unavyotutaka, kama dunia inavyotutaka. Tunaondoa watoto wetu katika mstari, na hata sisi wenyewe tunajijengea dunia au jamii ya baadaye ambayo haitakuwa rafiki kwetu kiroho, lakini vile vile hata kimwili, sababu athari zake tunaziona. Mtoto ambaye hajamjenga vizuri kiroho ni hatari kwako katika maisha. It's like a timing bomb, wanasema, litalipuka wakati fulani ukifika. Maaskofu wetu wako tusisitiza sana kwenye malezi, turudi na kuwapa watoto malezi waweze kukua katika upendo wa Mungu, waweze kukua katika namna ya kuweza kujali utu na thamani ya mwanadamu, kuweza kuwa tayari kutetea na kuulinda wewe mwanadamu. Mambo hayo siku hizi hatuwaoneshi kwa namna au msisitizo unaostahili. Utandawazi leo hii unatuathiri kwa sehemu kubwa, na kuweza kudhani kama tunaweza tukasawazisha au tukafyonza chochote kile ambacho tunakiona ulimwenguni. Lakini sasa ya teknolojia, leo sasa ya teknolojia inajaribu kumuondoa Mwenyezi Mungu katika maisha ya mwanadamu. Sababu mwanadamu anaweza kugundua kitu fulani, basi anaona kwamba amekiweza kwa ajili ya akili yake na uwezo wake. Mungu ana nafasi tena. Na hapo sasa tayari tunaanza kutumia hizo sayansi na hizo teknolojia vibaya na kuanza kutuondoa katika uaminifu wetu, katika utumishi wetu kwa Mwenyezi Mungu. Maaskofu wetu vile vile mwaka huu wamegusia swala hilo. Wamegusia swala hilo. Tuangalie maendeleo ya sayansi na teknolojia. Sawa, tunahitaji maendeleo hayo, lakini tusimuondoe Mungu katika hayo. Ubinafsi. Ubinafsi unaokua, ubinafsi unaokomaa katikati yetu leo hii unatufanya tusiweze kuwa tayari kufunua macho yetu, kuinua vichwa vyetu, kusogeza miguu yetu, hata kuweza kuwaona wale waliowahitaji, kuwasogelea karibu, kuweza kuwashika kwa mikono yetu. Tunataka kujitengenezea ulimwengu, ngome zetu sisi wenyewe, tukiamini kwamba basi haya ndiyo maisha. Yote hayo yanapaswa kupata tafakari, yanapaswa kuyaona kwa dhati, kuona namna ambavyo tumekosea, namna ambavyo tumekengeuka, na tugeuke, turekebishe na tumrudie Mungu wetu. Ndugu zangu, katika kipindi cha toba yako mazoezi ambayo yanaambatana nasi na tunaalikwa kuyashiriki mazoezi hayo vizuri ili kutusaidia kufanya kipindi cha toba kuwa cha faida kwetu. Jambo la kwanza tumesikia katika somo la Injili ni sala. Ni kipindi cha kusali sana. Ni kipindi cha kusali bila kuchoka. Ni kipindi kama ulikuwa mvivu wa kusali au ulikuwa hata usali kabisa, sasa uanze sala, sala binafsi, sala za jumuiya. Tunaposali tunakutana na Mungu, tunaunganika na Mungu. Tunaposali tunakuwa na uwezo wa kuweza kuwa na ile hali ya kuhisi uwepo wa Mungu ndani mwako, na itakusaidia kweli katika kufanya toba. Sala ndani yake inaunganika hata kushiriki sakramenti na nafasi mbalimbali za neema ndani ya kanisa, njia ya msalaba na sala nyinginezo, lakini vile vile hata kujifunza na kulielewa vizuri neno la Mungu, ambapo tutapatana au tutakutana na Mungu anayezungumza nasi. Hilo ni la kwanza ambalo tunapaswa kujibidisha sana kwenye kipindi hiki tunapofanya toba yetu. La pili ni sadaka. Na sadaka yenyewe ya kwanza ni wewe mwenyewe, mwili wako utoe kama sadaka. Na Paulo kwa anawaandikia Warumi katika sura ya 12 aya ya kwanza na ya pili akiwaambia, jitoeni miili yenu kama dhabihu safi takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo sadaka yenye maana. Miili yetu kwanza iwe ndiyo mtakatifu, iwe safi. Tujitoe sisi wenyewe kwanza, tujisadake, maanake kuwa tayari kwa utumishi ndani ya kanisa, hata ndani ya jamii. Ndio kipindi hiki tunapaswa kuamsha tena hiyo hali ya kujitoa sadaka. Sadaka hii hivi inaonekana katika majitoleo yetu kwa kazi za kanisa. Na hapa tagusia mambo ya matoleo katika kanisa, mambo ya kutoka mazaka, michango mbalimbali inatolewa katika kanisa. Tunaionaje au tunafikiri ni nini katika maisha yetu? Wakati mwingine pengine tunafanya tu kwa sababu unaamka asubuhi nyumbani, mnaenda kanisani, hajachukua sadaka, kachukua kuna hela fulani hapo juu ya meza, kuna vishilingi shilingi. Yaani ni kitu fulani tu kinachukuliwa tu. Lakini si maana ya sadaka hiyo. Kwa sadaka ikiwa ni kutoa mwili wako, yani kujitoa wewe mwenyewe, inapaswa sadaka unayotoa mbele ya Mungu kwenye ibada ya misa takatifu uanze kuisalia toka ukiwa nyumbani, inawezekana siku moja kabla, kwamba kesho Mungu unakuja kanisani, sadaka yangu ni hii. Na vile vile kujishauri wewe mwenyewe kuona, je, ni thamani yako kwa dhati mbele ya Mwenyezi Mungu. Swala la zaka, wakati mwingine watu wanafikiri kwamba ni jambo la hiari tu. Ni amri, ni maagizo ya Mwenyezi Mungu. Lakini mtu anaweza kapita tu hata sijali kabisa wala sioni kitu hicho. Majitoleo yetu mbalimbali kwa watu wengine, ukarimu wetu, ndio nimesema kuinua macho na kuangalia watu wengine. Kama tulikuwa tunazembea katika hayo, kama tulikuwa tufanye vizuri, basi ni wakati tena wa kuamka, wakati wa kutambua wajibu wetu, ili sadaka zetu ziwe ni za ndani, ziwe ni za kuweza kuonesha ule muunganiko wetu na Mwenyezi Mungu, na hivyo tuendelee kufanya daima majitoleo yetu yawe ni ya nafsi zetu sisi wenyewe, yawe ni ya fedha, yawe ni ya muda wetu, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya sifa na utukufu wake mkuu, na kwa ajili ya wokovu wetu sisi wanadamu. Na jambo la tatu, hayo matatu naelezewa katika Injili tumesikia, ni kufunga. Lile ambalo wengi wanaliona na kulisema sana katika Kwaresma. Mfungo wa Kwaresma. Na hata wakati mwingine watu wanafikiri kwamba Kwaresma tunafunga tu.
Kwaresma kinachotawala ni toba. Aya ya kufunga na nini yote yanatusindikiza katika toba. Kufunga. Na ni kufunga nini ndugu zangu? Wakati mwingine tunachanganya. Neno kufunga ni kufunga chakula. Sawa? Kufunga nini? Chakula. Wala haya mengine hayo yanajazia neno hilo chakula. Sasa tunafungaje? Je, tunafunga kama wengine? Hapo ndipo kuna tofauti. Ukiweza kutokula kabisa, sawa. Wapo ni uwezo huo, lakini kanisa linaelekeza kwamba unaweza ukafunga kiwango cha chakula au hadhi ya chakula. Kiwango maana nini? Kwamba kile ulichozoea kula kwa siku walau kipungue, kisiwe kama kawaida. Na unaelekeza kwa njia rahisi kwamba walau katika maisha yako, katika siku ule mlo mmoja kamili, mingine iwe ni pungufu pungufu. Sisi tumeelewana hapo? Mlo mmoja ndio uwe kamili. Sasa labda chai asubuhi au labda chakula cha mchana au chakula cha jioni, vingine unaonjaonja tu. Sisi tumeelewana? Na hii ndugu zangu inawabana watu wote wanaoanzia miaka 18 na mpaka miaka 60. Wanafunzi wa chuo kikuu wote wanahusika hapa. Kuanzia miaka 18 mpaka mingapi? 60. Au ni lazima kufunga. Hakuna msamaha katika hilo. Chini ya hapo lakini tunaambiwa wenye umri wa chini ya hapo wanapaswa vile vile kuelekezwa, kupewa mafunzo ili waanze kuzoea. Lakini hata baada ya hapo mpaka wazee wangu miaka 61 na kuendelea, naona baadhi wako hapa kina babangu profesa hapa, wao wanaweza kufanya wakaendelea, lakini sio lazima sana. Hiyo ni kiwango. Lakini nikisema hadhi, maana ni nini? Quality. Ulizoea kula rosti rosti kitu gani madikodiko yale, sawa eh? Mpaka siku ya mkambia diko la Mona Lisa, mlikumbuka lile? Quality sasa inaendaje? Quality maana yake kama ulizoea kula vitu vizuri vizuri, vitamu vitamu vimewekwa viungo viungo, labda nyama ukienda labda umeenda kununua kitimoto, niwekee rosti, si niwekee nini, si kuna nini, si unachachuka, si kitu gani, unajua kuna majina yao nataka kule kwenye sehemu hizo. Unachukua chuku chuku. Unafahamu chuku chuku eh? Limechemshwa kuna chumvi. Ndizo zinachemshwa na chumvi. Unakula unashiba, lakini katika hali ambayo hufurahii. Kwa sababu lengo lake ni kukufanya wewe ujiumize. Kufunga ndugu zangu sio maana ukae na raha, sawa? Ni ujiumize. Na kwa nini unafunga? La kwanza ni kujenga nidhamu ya kujikatalia. Utakapokuwa na nidhamu ya kujikatalia, utaweza vile vile hata kuweza kukataa dhambi. Sasa ndugu zangu, dhambi ni tamu, si ndio? Dhambi ni nini? Ni tamu. Na wakati mwingine tunaona tuwezi kuiacha, si ndio? Sasa anza kufunga, jikatalia vile vya kawaida ambavyo ni vya halali kabisa, chakula, ili uzoee kujikatalia katika maisha yako. Utakapozoea sasa, utaweza au utakuwa na uwezo sasa kukataa hata dhambi. Lakini pia tunafunga ili kuweza kujisadaka na kuwa tayari kujitoa kwa ajili ya wengine. Na ndio maana haya matatu tunayozungumzia yote matatu, kusali, kufunga na kutoa sadaka, vyote vinaenda kwa pamoja. Kile ulichokifunga unapaswa kupeleka kwa wahitaji, ndugu zangu, sio unaweka akiba nije kula bata baadaye. No, hapana, sio kuweka akiba. Kama leo umefunga, ulikuwa ule kilo 2 ya nyama ukala moja, ile kilo moja ihifadhi, wapelekee wahitaji. Taratibu utaanza kuzoea vile vile kujisadaka wewe nafsi yako, ili uweze kuwasaidia na kuwaona watu wengine walio wahitaji, wengine wanaoteseka. Sasa usije kuwa umefunga alafu yule ambaye mhitaji hujamuona, ulikuwa unaweka akiba tu, Wala hajisaidii chochote katika maisha yake. Ndugu zangu, tendo lingine la pili katika sehemu ya kufunga ndio hiyo ya kujikatalia, na hii ndio inagusa vitu vingi. Unapenda kitu fulani, labda unapenda kufanya outing, unapenda kwenda sinema, una zile hobbies fulani fulani unazokuwa nazo, basi unaamua kujikatalia kwa wakati fulani. Na hii inagusa watu wote, yeye ina umri, hii ni ya wote. Kanisa linaelekeza watu wote lazima watafute kitu fulani ambacho atajikatalia, ambacho kitamsaidia walau kupiga hatua katika maisha yake kiroho, lakini vile kuweza kuwasaidia na wengine waweze kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, mfungo wa Kwaresma ni mfungo ambao unatutaka sisi tusifike katika ukamilifu tukiwa peke yetu. Ni tendo la kijumuiya, ni tendo la kindugu. Maana ni wakati vile wa kuwasaidia wenzetu na kuwaonesha njia iliyo nzuri. Usifurahie kwamba unafika peke yako katika ukamilifu, hiyo itakuwa si sawa sawa. Na hivyo tunapoanza majira haya, ni waaliki ndugu zangu, tutambue hayo. Tuanze kweli kwa toba ndani ya mioyo yetu. Tujiandae vema kabisa na kutafakari maisha yetu, mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu, mahusiano yetu na wenzetu. Na zaidi basi tusindikize na matendo hayo ya sala, kufunga na kutoa sadaka, ili basi toba yetu iwe ni manufaa na yenye tija katika maisha yetu ya kiroho. Mwenyezi Mungu atubariki sote na tuanze vema kipindi hiki cha Kwaresma, na nawatakieni Kwaresma njema. Tumsifu Yesu Kristo.